Kulijenga upya,
Taifa Tanzania,
kulitumikia,
taifa, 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 taifa Tanzania.
kulijenga upya. Eti vijana,
Vijana, vijana, vijana tayari.
Eti vijana,
Vijana, vijana, vijana tayari.
Kulitumikia,
Taifa, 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 taifa Tanzania.
kulijenga upya, Kulitumikia,
Taifa, taifa, taifa,
kulijenga upya. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Haya, vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Wapinzani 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 wapinzani, oh wapinzani, hao wapinzani, sema vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Angalia sana.
Sema vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Oh, wapinzani, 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 sema wapinzani, oh wapinzani, haya vijana maua popote chanua, vijana maua popote chanua, twendeni vijana tukalijenge taifa.
Taifa, taifa Tanzania.
Kulitumikia,
Taifa, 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 taifa Tanzania.
kulijenga upya. Eti vijana,
Vijana, vijana, vijana tayari.
Eti vijana,
Vijana, vijana, vijana tayari.
Kulitumikia,
Taifa, taifa, taifa,
kulijenga upya,
taifa, taifa Tanzania.
Kulitumikia,
Taifa, taifa, taifa,
kulijenga upya. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Haya, vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Wapinzani wapinzani, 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 oh wapinzani, hao wapinzani, sema vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Angalia sana.
Sema vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Oh, wapinzani, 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 sema wapinzani, oh wapinzani, haya vijana maua popote chanua, vijana maua popote chanua, twendeni vijana tukalijenge.
CCM moto! Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote kabisa, kwa sababu ya ratiba yetu, na hivyo basi tuko nje ya ratiba kidogo, basi nimkaribishe mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo aweze kutufungulia kongamano letu. Baada ya hapo tutakuja kuendelea na ratiba iliyokuwa. Karibu mwenyekiti. Wakati mwenyekiti akifungua mkutano, makofi kwa vigelegele.
CCM oye! Viva!
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nipende kukukaribisha wewe katika wilaya yetu hii ya Ubungo, lakini kipekee kabisa tambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa wilaya yetu ya Ubungo wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mbowe wa Chama cha Mapinduzi, lakini natambua uwepo wa kiongozi wetu wa Umoja wa Vijana, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Nasra Mohamed, lakini natambua uwepo wa mjumbe wetu wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana la UVCCM Taifa, kaka yangu Walidi, lakini ninatambua uwepo wa mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu Seneti mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Yunus, lakini ninatambua uwepo wa viongozi mbalimbali, wajumbe wetu wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, lakini vile vile uwepo wa viongozi wenzangu wa Baraza la Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo, uwepo wa viongozi wa kamati ya utekelezaji wa wilaya ya Ubungo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye yeye kwa namna ya kipekee kabisa ametujalia sisi kuweza kuiona siku hii ya leo adhimu kabisa, ambapo tunakwenda kutekeleza ama kusema yale ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita. Lengo kuu la mkutano wetu, ndugu mgeni rasmi, ni kuyasema na kuona kwa vitendo yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya au ametufanyia sisi kama wana Ubungo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kiserikali. Lakini miradi ipo mingi, Mheshimiwa ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, na miradi hiyo tunapata kuiona kwa njia ya documentary. Lakini kwa sababu mengine tayari mwenezi ameshaieleza, lakini nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, zipo fedha ambazo zimekuwa zikiletwa kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya vijana, na fedha hizi zimekuwa zikitolewa na halmashauri yetu ya wilaya ya Ubungo. Kuna vikundi baadhi ambavyo nilibahatika kuvitembelea. Kipo kikundi kimoja kinaitwa Umoja ni Nguvu, ambacho kikundi hiki, ndugu mgeni rasmi, kinatengeneza mikanda ya gypsum, inatengeneza urembo wa gypsum kupitia manispaa yetu ya Ubungo, kupitia 4% za halmashauri. Vijana hao wameweza kupatiwa fedha si chini ya milioni 37.5 kwa ajili ya kwenda kujiinua kiuchumi, kwa ajili ya kwenda kuimarisha uchumi wao. Lakini ndugu mgeni rasmi, niseme kuwa kipo kikundi kingine cha KP Coconut Oil ambacho hiki kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za mafuta ya nazi, ambacho kikundi hiki kupitia 4% za mikopo ya vijana waliweza kupatiwa si chini ya milioni 20. Lakini nitumie fursa hii pia kutoa rai kwa vijana wenzangu, kutoa rai kwa vikundi mbalimbali ambavyo tumepewa fedha hizi na manispaa yetu, kwamba ni wajibu wao fedha hizi kurudisha ili vijana wengine waweze kupata fedha hizi. Lakini ndugu mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali kwamba ipo miradi mingi ya kisekta. Upande wa sekta ya elimu tumeona mama amefanya kazi kubwa, upande wa sekta ya afya tumeona mama amefanya kazi kubwa, upande wa eneo la maji, upande wa miundombinu. Lakini haya yote sitayazungumza ndugu mgeni rasmi, kwa sababu watu wanaamini katika kuona, na sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana tupo tayari kuwaonyesha yale ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Baada ya kusema hayo, kwa uchache huo wa maneno yangu, ndugu mgeni rasmi, itoshe kusema baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, kwa uchache huo wa maneno yangu, itoshe kusema kuwa mkutano huu nimeufungua rasmi.